Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo. Nam, hujambo na karibu mpenzi msikilizaji kwa taarifa za siku ya leo za Radio Urumuri, radio ya Societe Civile, nikizisoma kwako kutoka mjini Nairobi. Jina langu ni Michael Barnabe. Tuanzie taarifa za siku ya leo hapa nchini Kenya, ambapo sehemu ya soko la Gikomba hapa Nairobi limeteketea moto kwa mara nyingine usiku wa kuamkia Jumatano. Kwa mujibu wa walioshuhudia moto huo, wanasema kuwa moto huo ulianza mwendo wa saa 10 alfajiri katika sehemu iitwayo Line 42 karibu na kivukio. Moto huo uliteketeza mali ya wauzaji katika soko hilo na kuwaacha wakikadiria hasara kubwa ikiwemo magunia ya viatu. Hata hivyo, magari ya zimamoto kutoka baraza la jiji yalifika mwendo wa saa 12 asubuhi na kufanikiwa kuzima moto huo. Kisa hicho kinajiri ikiwa ni miezi miwili tangu kisa kingine kama hicho cha moto kuteketeza mali ya thamani isiyojulikana katika soko hilo. Gikomba, ambalo ndilo soko kubwa la wazi zaidi nchini, limekuwa likishuhudia visa vya moto, hali ambayo pia iliwafikia Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Tukisalia hapa Kenya, ni kuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta jioni ya Jumatano amefika salama Port Louis katika taifa la Mauritius kwa ziara rasmi ya siku 4. Ndege iliyokuwa imembeba Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Seawood Sugar Ramgulam dakika chache kabla ya saa 1 jioni. Katika kuwasili kwake, Rais Kenyatta alilakiwa na Waziri Mkuu wa taifa hilo Pravind Jugnauth na kisha kukagua gwaride la heshima na baadaye kupewa heshima kwa kupiga mizinga 21 hewani. Baada ya hayo, Kenyatta alimtembelea kaimu rais wa taifa hilo Paramasivam Pillay Yapul katika ikulu eneo la Le Reduit. Ziara ya Rais Kenyatta inanuia kuweka msingi uhusiano mwema wa kiuchumi baina ya mataifa yote mawili. Tuelekee Nigeria moja kwa moja, ambapo mgombea urais kwa tikiti ya chama cha People Democratic Party PDP Atiku Abubakar siku ya Jumatano amepuzilia mbali habari ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni na vyombo vya habari kuwa alikodisha kundi moja la wataalam kutoka US Congress kwa kiasi cha dola 30,000 ili kusimamisha kuapishwa kwa Rais Muhammadu Buhari. Kadhalika, Atiku alimtaka Rais Buhari kutoa maelezo kuhusiana na taarifa zinazomuhusisha na wizi wa matokeo ya kura za mwaka huu nchini humo. Msemaji wake Atiku Paul Ibe anasema kuwa huo ni uongo uliotengenezwa na Buhari pamoja na wandani wake ili kumharibia jina makamu huyo wa zamani wa rais. Aliongezea kuwa chama cha PDP hakitachoka kutetea kilicho sahihi na hakitasita kuanika maovu yanayoweza kutekelezwa na yeyote katika taifa hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa za Radio Urumuri, Radio Societe Civile, nikizisoma kwako kutoka mjini Nairobi. Jina langu ni Michael Barnabe. Tuelekee Tanzania, ambapo mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali nchini Tanzania Profesa Musa Assad amesisitiza kuwa ataendelea kutumia neno dhaifu. Akiongea na waandishi wa habari baada ya ripoti zake kuwasilishwa bungeni, Profesa Assad amesema neno hilo ni la kawaida kwenye fani ya hesabu. Hata hivyo, Profesa Assad hakuwepo bungeni kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mkutano wake wa wanahabari umefanyika kwenye afisi yake mjini Dodoma. Mapema leo, ripoti za CAG ziliwasilishwa bungeni baada ya vuta ni kuvute kutoka wiki iliyopita. Hatua hiyo imeondoa wingu jeusi lililokuwa linazagaa kwa wiki mbili juu ya utata wa kikatiba wa ushirikiano wa bunge na CAG. Wiki iliyopita bunge lilipitisha azimio la kutofanya kazi na Profesa Assad kwa sababu ya kauli yake aliyoitoa wakati alipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN kuwa bunge ni dhaifu.
Mgogoro uliopo ulianza Disemba 18 baada ya CAG kuiambia idhaa ya Kiswahili ya redio Umoja wa Mataifa UN jijini New York kuwa bunge la Tanzania halina meno na hivyo limeshindwa kuiwajibikia ipasavyo serikali. Lakini kwa mujibu wa katiba, bunge linatakiwa kupokea na kufanyia kazi ripoti ya ukaguzi wa CAG. Tayari Profesa Assad alishawasilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu kwa mwaka 2017-2018 kwa Rais John Pombe Magufuli, na matakwa ya katiba yanataka ripoti hiyo iwe imewasilishwa bungeni ndani ya siku 7 baada ya bunge kuanza. Bunge la bajeti lilianza mwanzoni mwa wiki iliyopita. Macho na masikio ya watu nchini Tanzania yalielekezwa bungeni iwapo ripoti hiyo ya CAG kama itawasilishwa bungeni humo. Hata hivyo, spika wa bunge Job Ndugai wiki iliyopita alitoa ufafanuzi kuwa azimio lililopitishwa na bunge ni kutofanya kazi na Profesa Assad wala si afisi yake. Spika Ndugai alilieleza bunge mwezi Januari kuwa maelezo ya Assad yalionyesha dharau kubwa dhidi ya muhimili huo na kumtaka aende mbele ya kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa hiari yake ama apelekwe kwa nguvu. Hata hivyo, alipohojiwa na kamati hiyo, Assad aliendeleza msimamo wake. Kumekuwa na uungwaji mkono mkubwa kwa msimamo wa Profesa Assad, ambapo inaarifiwa kuwa watu zaidi ya 15,000 wamesaini waraka ulioitaka bunge kufuata azimio lake. Chama cha upinzani cha ACT kupitia umoja wake wa vijana ulipanga kufanya maandamano Jumanne, lakini wakaahirisha baada ya kukatazwa na polisi. Tuelekee nchini Israeli ambapo waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu anatetea nafasi yake katika muhula wa tano. Chama chake Likud na washirika wake wa mrengo wa kulia wanatarajiwa kujizolea viti 65 kati ya 120 vya bunge, vyombo vya habari nchini humo vimeeleza. Waziri mkuu huyo mwenye miaka 69 anakabiliwa na shutuma za rushwa. Hata hivyo, matokeo ya uchaguzi yana maana kuwa atakuwa waziri mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mrefu, akimzidi baba wa taifa hilo David Ben Gurion. Netanyahu amesema, nikinukuu, "Nimeguswa sana kwa namna watu walivyoniamini kwa mara ya tano na kuahidi kunipa kura nyingi kuliko kura zilizopita," mwisho wa nukuu. Netanyahu ametoa ujumbe mzito kuhusu masuala ya usalama kabla ya kupiga kura, swala lililogeuka kuwa moja kati ya masuala muhimu katika uchaguzi huo. Alitoa tangazo muhimu katika siku za mwisho za kampeni akieleza kuwa serikali mpya itaondoa makazi ya Wayahudi kwenye ukingo wa Magharibi. Hayo yanatajwa kuwa kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa, ingawa Israeli imekuwa ikipinga hilo. Katika hatua nyingine, upinzani umekishtumu chama cha Likud kwa kupeleka waangalizi 1200 wanaodaiwa kuwa na kamera za siri ndani ya vituo vya kupigia kura katika maeneo ya jamii za Kiarabu. Muungano wa jamii ya Kiarabu Hadash-Ta'al umesema kuwa kitendo hicho ni kinyume cha sheria ambacho kina nia ya kuwatisha Waarabu, lakini chama cha Likud kilitaka kuwa na uhakika kuwa kura halali zinapigwa. Mpinzani mkuu wa Netanyahu Ben Gantz ni luteni jenerali mstaafu aliyeanzisha chama cha bluu na nyeupe mwezi Februari, akiahidi kuiunganisha nchi ambayo anadai kwa msimamo wake imepoteza mwelekeo. Mwishoni mwa mwezi Februari, wakili wa serikali Avishai Mandelblit alimfahamisha Bwana Netanyahu kuwa ana mpango wa kumfungulia mashtaka rasmi kuhusu shutuma za rushwa, udanganyifu na kuvunja uaminifu. Waziri mkuu anadaiwa kupokea zawadi kutoka kwa wafanyabiashara matajiri na kutoa hongo ili aweze kupata sifa nzuri kwenye vyombo vya habari. Netanyahu amekana kufanya makosa hayo na kusema kuna njama za kisiasa dhidi yake. Tarehe ya kusikilizwa mara ya mwisho ambapo waziri mkuu na wakili wake watapata muda wa kujitetea bado haijatangazwa. Bwana Mandelblit amesema mahakama kuu itaamua kama Bwana Netanyahu ataondoka madarakani au la, kwa vile anashtakiwa.
Kutoka taifa la Israeli tuelekee Sudan ambapo polisi nchini humo imeamuru maafisa wake kutoshambulia maelfu ya waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum tangu Ijumaa. Waandamanaji hao wanamtaka Rais Omar al-Bashir ajiuzulu. Awali milio ya risasi ilisikika nje ya makao ya jeshi na ripoti zinasema kuwa maaskari wanaotoa ulinzi kwa waandamanaji wamepigwa risasi na maajenti wa serikali. Katika taarifa yake, msemaji wa polisi aliandika nikinukuu, "Tunatoa amri kwa vikosi vyote visiingilie maandamano ya amani au kuwashambulia wananchi," mwisho wa nukuu. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo amesema waandamanaji 7 waliuawa siku ya Jumatatu na wengine 15 kujeruhiwa, huku maafisa 42 wa vikosi vya usalama wakijeruhiwa pia. Ameongeza kuwa karibu watu 2500 wamekamatwa. Mmoja wa waandamanaji hao, Ahmed Mahmud, ameiambia idhaa ya habari ya BBC kuwa maajenti wa kitaifa wa upelelezi walitumia mabomu na vitoza machozi na risasi halisi dhidi ya waandamanaji. Amesema askari wamewatengea eneo salama waandamanaji karibu na makao makuu ya jeshi la taifa. Mwandamanaji mwingine ameiambia idhaa hiyo kuwa sio kila mwanajeshi anaunga mkono vuguvugu la waandamanaji. Maafisa wa ngazi ya juu jeshini wanaunga mkono serikali iliyoko madarakani, huku wale wa ngazi za chini wakiunga mkono waandamanaji. Siku ya Jumatatu kuliibuka video inayoonyesha maafisa wakifyatua risasi kuelekea sehemu ambayo haikubaliki, huku waandamanaji wakijificha nyuma yao. Waandamanaji walisema kuwa maafisa hao walikuwa wanajibu mashambulizi kutoka kwa maajenti wa NISS. Na basi msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru tu kwa kufuatilia na kusikiliza matangazo ya idhaa hii. Imekuwa ni fahari kwangu kuwa nawe. Sikiliza tena taarifa hizi hapo kesho. Kutoka mjini Nairobi, Kenya, nikikutakia usiku mwema. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.